Kwanza nichukue fursa hii kushukuru Country Director wa IFAD pamoja na mwakilishi wa FAO kwa kuandaa ni hii ziara ambayo ni muhimu sana kwa kweli. Mimi ni balozi wa Tanzania nchini Italy, lakini pia ni mwakilishi wa kudumu wa mashirika ya Umoja wa Mataifa ambayo yenye makao makuu yake Rome, ambayo ni FAO, IFAD na WFP. Tumekuja hapa ni mahsusi kwa ajili ya kutembelea miradi ambayo inatekelezwa na FAO na IFAD na kuona vipi inaendelea na changamoto zake, lakini pia na mafanikio yake. Leo tumeweza kutembelea miradi kama mitatu hivi. Tulianzia kwanza na Finya ambapo tuliona mashamba ni ya malisho, lakini pia tulitembelea na wakulima na wafugaji ambao wamepiga hatua kubwa sana katika ufugaji wa ng'ombe. Ni wa kisasa kabisa na wanatumia mbinu za kisasa katika swala zima la ufugaji, na tunaona kwa kweli wanaendeleza hasa ile dhana ya transformation ya agriculture. Lakini pia tumekuja na hapa Piki, hapa ni Bahanasa Piki, na tumekuja kuona shamba la migomba ambalo linapata msaada wa FAO pamoja na serikali ya Norway. Kwa kweli tumeona teknolojia wanayoitumia hapa kuhakikisha kuna uzalishaji mzuri na mkubwa wa ndizi. Kwa kweli ninawapongeza sana na ni kitu kizuri ambacho kinachoendelea hapa, na naamini kwamba watu wengi watakuja kujifunza hapa katika uzalishaji wa ndizi ambacho ni chakula ni muhimu sana pia kwa hapa Pemba, lakini pia na kwa majirani zetu pia. Ninashukuruni sana. Wito wangu kwa wananchi ambao wamepitiwa na hii miradi, kwanza hii miradi kama wanavyofahamu ni kwamba imetumia fedha nyingi. Kuna miundo mbinu humu imeletwa na imethamini na imechukua hela nyingi. Kwa hiyo mimi kwangu ni kuwanasihi kwamba kuilinda na kuiendeleza hii miundo mbinu ambayo ipo, na niwaambie kwamba hii ni fursa nzuri, ni fursa adhimu ambayo wao wameipata, na wakifanya vizuri sana na ikiendelea vizuri, basi watawapa moyo wa kuendeleza zaidi hawa stakeholders ambao tunashirikiana nao. Lakini jengine ni kwamba tumesikia hapa changamoto kubwa ni changamoto ya maji, na hiki kwa kweli ni kilio cha kila sehemu, na hapa tuko na mwakilishi mkazi hapa wa FAO pamoja na IFAD, na tunajua serikali yetu pia, serikali zetu zote mbili zinafanya jitihada kubwa sana kuhakikisha kwamba tunalima kilimo cha kisasa, na kilimo cha kisasa ni pamoja na kuhakikisha kwamba kuna maji yanapatikana kila inapohitajika kwa mazao yetu.
Mbarouk, Nasum Mbarouk vile alitembelea hapo tangu last week tulikuwa Dodoma, tuliona vitu mingi sana, na kama brother yako amesema, kaka amesema tulianza kujifunza vitu mingi sana nyinyi mnafanya. Tanzania iko na potential kubwa sana. Tanzania bara, Tanzania Unguja, Tanzania Pemba, potential ya farmers ni kubwa sana. Sisi Tunataka tu tunapenda tuongeze kitu kidogo na nyinyi mtakuwa tutajiinua, unajua sababu potential iko kubwa sana. Kwa hivyo mimi nimefurahi leo na mimi nashukuru serikali ya Muungano wa Tanzania vile ametupatia nafasi FAO, IFAD, WFP, tuko hapo juu serikali imekubali tukue tushirikiana nao. Sasa nawashukuru sana, na hii ni fursa tumekuja hapa leo, tutarudi tena. Asanteni sana.